Mlikutana wapi mara ya kwanza?
Na Jaguar? Tulikutana kwenye ni masuala ya muziki. I think ni 2 years zilizopita. Ni masuala ya muziki nilienda kwenye studio yake inaitwa Main Switch Production ambayo iko Kenya, na nilikuwepo kwenye media tour ya kwa ajili ya nyimbo zangu na muziki wangu, na nadhani kipindi hicho ndo nilikuwa nimeanza muziki kama sikosei.
Wasanii mnapenda Kenya kwa sababu tumeona hata nani yeye kuna shemeji Kenya, wewe tena Kenya. Kuna nini Kenya?
Una uhakika gani kama mimi napenda Kenya?
Ah, simaona tena nani muziki nini?
Amna, ni just wanasupport sana muziki wetu na wanatupenda pia, ndio maana tunawapenda.
Kwa hiyo Mavoko kikono.
Yeah. Mama.
Je, na leo atakuwepo?
Nani?
Jaguar.
Jaguar? Hapana, hatakuwepo. Yeah.
Okay, kauli ya Jaguar ile ulipokeaje wewe kama Mtanzania?
Actually ni watu tumeipokea tofauti kwa sababu ya Watanzania tulikuwa tumepanic sana, lakini mimi kwa binafsi nilivyoichukulia ile kauli ni kwamba ni kama kiongozi ambaye anatetea jimbo lake, ni sawasawa na sisi mheshimiwa wetu Paul Makonda yuko kipaumbele kabisa kwa ajili ya kututetea wananchi wake wa Dar es Salaam. Huwezi kumwona ameingilia mkoa mwingine whatever, lakini mkoa wake wa Dar es Salaam anajitahidi kukemea sometimes wa baba waliotelekeza watoto. So hata yeye ilitokea hivyo kwamba naona watu wake katika jimbo lake wanakosa ajira, wanapewa ni foreigners. Kwa aliongea hivyo, kibaya alichofanya ni kuja kumention vitu kama hivyo, lakini siku zote mwenye hekima na busara ni yule ambaye anajua kosa lake na kuomba radhi. Kwa hata yeye aliona kosa lake ni 1 2 3, na ndio maana aliomba radhi. Kwa hiyo kama sisi wa Tanzania ambao tuna busara, mimi binafsi nimemsamehe na Watanzania wenzangu nadhani wamemsamehe.
Lulu, kuna story behind kwamba sasa hivi hausimamiwi na Born to Shine na una management mpya.
Yeah.
Hebu ili liweke wazi, ni kweli?
Sina management mpya, lakini contract yangu mimi na Born to Shine ilishaishaga. Ila tumebaki kuwa ni family kwa sababu Born to Shine mimi ndo ilinikuza na ndo ilinitoa. Born to Shine kwa sababu sasa hizi haifanyi management ile music label walikuwa wanafanya, sasa hizi hawafanyi kutokana na the way biashara yao wenyewe walivyoitengeneza vitu kama hivyo, lakini still vitu vyangu vingi vinasimamiwa na Born to Shine kwa sababu bado sijapata ile strong management ya kuweza kunisimamia. Basi nitakapopata wanaweza kunikabidhisha, lakini kwa sababu ni zao lao ambao wamenikuza, hawawezi tu kuniacha kwa sababu wameacha kuwa na lebo, lakini wanaendelea kunisimamia mpaka pale ambapo nitakuwa nimepata lebo ya kuweza kunisimamia vizuri. Yes.
Lulu Diva, leo kupitia UFF TV umesema tumsamee shemeji yetu Jaguar. Vipi so far, kuna ndoa labda
Sijasema msamehe shemeji yenu Jaguar, nimesema mumsamehe mheshimiwa Jaguar.
Lakini wao labda pengine unaweza kutuhakikishia vipi kwa sababu hauna historia ya kukaa na mwanaume zaidi ya miaka 2.
shemeji yetu?
Yako naamini kwamba utakaa naye wa kudumu kweli kwa sababu unapiga vibuti sana. Watu wanakupa nini?
Eti miaka miwili lini na lini? Kwani mwanaume gani mwanaume gani? Mimi sijawahi kuwekaga mahusiano yangu public. I think haya mahusiano sijui mnayoongelea, sikuwahi kusema hata siku moja kweli haya ni mahusiano yangu, yeah.
Lakini hapo
Of course mimi ni kama binti lazima nitakuwa na mahusiano yangu, lakini si hayo ambayo nyinyi mnayaongelea. Na nani?
Jaguar.
Nyinyi mbona mnampenda Jaguar sana?
Lulu, umekuwa na timu kubwa sana na tumeona timu yako imekuwa kubwa sana
Kenya si pazuri.
Na pete vipi ilikuwa?
hapa. Kwa nini timu imekuwa kubwa sana?
I think ni ukuaji na kupata support na kuishi vizuri na watu. Sometimes hata mtu umlipi ufanye naye nini hivyo, lakini the way ambavyo unaishi naye anaona bora tu ni kusupport. Mimi ni mtu ambaye sina majivuno, ni mtu ambaye naishi na mtu yote vizuri. Kwa hiyo wanaona ni bora tu tumsupport huyu binti na ni kijana ambaye anaendelea kupambana na wote ni vijana, ndio maana unajikuta vijana kwa pamoja tunaungana ili kuleta nguvu katika kitu ambacho tunakifanya.
Okay, time yako nzuri kwa ajili ya kuvuka boda sasa. Tusikie kolabo gani ambazo zinakuja za kimataifa kutoka kwa Lulu.
Kolabo za kimataifa ni kuna nyimbo ambayo nimeifanya na Khaligraph Jones kutoka Kenya, lakini pia nina wimbo ambao nimeufanya na msanii kutoka Nigeria, nisingeweza kumtaja kwa sasa hivi mpaka ambapo kolabo itakamilika, maana mpaka leo hii atakuwa Techno, eh?
Kwa Techno huyo.
Maybe. Yes, kwa hiyo naendelea kuzifanyia kazi ya.
Lulu Diva, ni muda mchache sana umeingia kwenye game ya muziki, lakini ni mmoja kati ya wanamuziki wa kike ambao wana push ndinga kali. Nini siri ya mafanikio yako? Ni muziki huu?